Ndiyo, leo nataka nikufundishe hili neno linaitwa I won't. I won't. I won't inamaanisha sita. Yaani unakanusha kitu ambacho hutafanya. Sita. Sita, kwa mfano sitakuja, sitakula. Kwa Kiingereza ni I won't. Na I won't ni kifupi cha I will not. Tunapoongea Kiingereza au lugha yoyote, mara nyingi tukiongea tunafupisha maneno. Kwa hiyo badala ya kusema I will not, sema I won't. I won't. Haya, hapa kuna sentence chache. I won't come, sitakuja. I won't pay, sitalipa. I won't do this, sitafanya hivi. I won't sleep, sitalala. Kwa hiyo sema I won't, weka kitendo pale mbele, inamaanisha umekanusha kwamba hutafanya jambo hilo. Kwa hiyo I won't maana yake sita. I won't, yani unakanusha sita. I won't study, sitajifunza. I won't see him, sitamuona. I won't go, sitaenda. Kwa badala ya kusema I will not, hujakosea kusema I will not, ila tukizungumza tunafupisha I won't. Sawa, somo hilo fupi tu kwa leo. Unaweza ukapata masomo yangu kwa kawaida kwa kufuata chaneli yangu ya WhatsApp. Unaweza ukajifunza kila siku mambo masomo mafupi mafupi kila siku. Kwa hiyo kwenye sehemu ya description kwenye hii video kuna linki ya chaneli yangu ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukaifuata, afu hakikisha unaifollow ili nikituma somo uwe wa kwanza kuliona. Basi tumejifunza nini? Tumejifunza neno I won't, maana yake sita.